Timu ambayo sio Yanga ishinde. Hebu tusikitie kidogo.
Tusikitike kidogo. Tusikitike kidogo jamani.
Dakika 90 za leo, ule utanzalendo, ule uzalendo. Mungu ametusaidia sana. Tumevumilia.
Tumeshindwa.
Unaangalia pasi mtu anapiga. Hey, hey, cheza mpira gani? Maana leo kuna wakati unaangalia kitu unasema hapa nikimshirikisha Mungu. Mungu sasa anauliza wewe, are you serious kweli? Yaani unachokiomba ndio kitokee kwa hapa. Tukasema hapana. Lakini tukavumilia kwa sababu ni nini? Uzalendo.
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 Tumewaombea dua leo na kesho mtuombee.
Unaamini watawaombea?
Sisi wao watajua wao sasa. Sisi wana Yanga tunajimudu.
Tunajimudu, sisi tunajiweza.
Tunajimudu. Tutajaa kesho hapa na jambo letu tutalifanya wenyewe wana Yanga. Wao wakae majumbani, kazi yao tuombee dua. Tutawapa furaha. Maana leo udaku haziliki huko.
Acha utani.
Kuna watu wametoka pale wanasonya muda wote. Paka meno ufe nyumbani mate yameisha mdomoni wewe. Katoka kule anasonya tu anasonya anaenda nje. Mashida gani shekhe? Mimi si maka mtaja Jobe. Ina shida gani? Na simuelewi. Unaelewa? Maneno asikisikiki mazo Saido kama nini wewe sikuelewi. Anapita anasonya anakwenda nje nikajua huyu kavurugwa.
Lakini kuna nafasi nyingine ya kupindua meza kule jamani.
Meza ipi?
Meza ipi?
Beba meza nani?
Wewe Uarabuni hakuna meza, kuna carpet.
Mwezi mtukufu.
Semaji, si unapajua
Hakuna meza.
Hivi wewe unajua kama huu ni
pale.
Eh bana,
Kuna carpet wewe,
mwezi mtukufu?
Mbogo MC.
Uarabuni hakuna meza.
Mbogo MC.
Bongo MC.
Mbogo. Njoo.
Kwa semaji huioni nafasi ya kupindua meza kule?
Pindua meza. Meza ipi?
Labda hiyo meza yenyewe si.
Meza unapinduaje kwanza mwezi mtukufu?
Egypt pale.
Labda meza ya samaki.
Wewe hujui kama huu mwezi mtukufu watu
Alafu
Watu wanakula kwenye majani.
wanakula futari kwenye majamvi. Mbogo njoo.
Na hali gani?
Mbogo penya hapa.
Hujapata kuwasiliana hata kidogo?
Sijamuona mimi, sijamuona. Mmemwona nyama?
Hujazungumza na semaji?
Medali hujamuona na tumemtafuta wewe ni mtoto karibu kidogo, labda umuuliza kaka hali alionayo sasa hivi.
Nyie mmemwona? Ah, yule kashazoea. Kashazoea.
Majali kazoea hizi mambo.
Ah, kashazoea.
Ah, semaji.
Hivi niulize swali.
Sema hindi tata la wewe.
Hii timu iliyoanza leo mkiangalia vizuri haiwakumbushi Mbangula?
Samson. Kwa semaji unamjua Mbangula.
Ile timu iliyoanza leo. Tuongee kizalendo hapa, tuongee kama nchi. Timu iliyoanza leo haiwakumbushi Mbangula vizuri. Sababu timu si ile ile. Timu na mimi nakwambia zili kama sio dua za Yanga zilikuwa chuma tatu leo.
Kuna mabadiliko kidogo. Kwa kwenye dua za heri mlikuwa mnaomba pia wasifungwe nyingi.
Kama sio dua za Yanga walikuwa wanakufa chuma tatu hawa leo.
Kweli.
Tumeomba sana. Sio kuna mmoja striker yupo na kipa ajua kama kaanguka, sisi hao.
Kuna mchezaji anacheza kama anawaza mtu wake kwa
Mungu isiri nchi yetu isipate aibu. Ndio sasa kama Yanga mambo yetu yamekwenda. Lakini tungewaacha wenyewe. Leo ilikuwa inna lillahi.
Dua imefanya kazi mpaka VAR haijafanya kazi.
wa inna lillahi rajiuni rajiuni.
Yaani leo ilikuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Dua Ahmed Ally hata ukimuingiza motoni anaweza asiungue.
Hapa si walikuwa wanaitafuta nusu fainali?
Nusu ipi?
Nusu fainali ligi ya
Kwa jinsi alivyozoea shida.
Alafu kuna msanii wao mmoja anaitwa nani sijui yule, nani yule?
mabingwa.
Tunda.
Tundamani.
Huyo bwana.
Tunda mani? Tunda.
Eti kaenda kuimba nyimbo imeanza tu anaanza.
Tumechoka.
Eti tumechoka jina la Mwakalobo. Mwakalobo for life. Hii Mwakalobo ni for life. Yaani lipo sana kwao. Eti nyimbo tu inaanza wanaanza na masikitiko. Tumechoka kuitwa Mwakalobo. Kumbe wanaumia.
Sana.
Sasa tuwaite kwa sauti.
Mwaka robo.
Mwakalobo!
Mwaka robo.
Eh bwana, tuwaite tena.
Mwaka robo.
Tumwambie Tunda nyie ni nani?
Mwaka robo.
Akatunge nyingine sasa.
Semaji, mchana mchana hivi ni kama jambo lilikufa mara baada ya kusema kwamba Azizi hajarejea, Diarra hajarejea.
Nyie hamjaelewa kitu, waandishi hamjaelewa kitu.
Huwa ni mind game hii.
Cuba.
Taarifa za Diarra na Azizi.
Kuna hasira. Hasira gani?
Uondoke kwa sababu hapa mimi naona kama bado mnanitia uchungu.
Uchungu bado kaka, uchungu bado.
Kazae, Muhimbili.
Uchungu tumwambie uchungu unaopata wewe. Uchungu unaopata wewe shekhe ni uzuri ambulance hazijaondoka hapa.
Twende nyumbani.
Tunakuaisha Temeke hapo.
Tumpeleke Muhimbili.
Madokta watuambia uchungu wako wewe bado wiki mbili au bado siku mbili.
Uchungu wako umekimbilia.
Nipo hapa, mimi naitwa Dr. Nipi, nipo hapa niwaambie uchungu wake.
Niwaambie watu. Nitamwambia usi ana uchungu.
Ya muda.
Tutamchukua hapa tutampeleka pale Temeke hospitali.
Uchungu upimwe.
Madokta tuambia uchungu huu ni wiki mbili au siku mbili.
Uchungu wa kufungwa semaji.
Mpaka saizi niwaambie kitu.
Ishu ya Diarra na Azizi.
Nyie mmeona Gamondi pale. Mpaka saizi ambacho hamjakijua. Mamelodi Sundowns mpaka sasa hivi hawajui wafuate kikosi cha msemaji au kikosi cha Gamondi, washapagawa.
Lina uchungu. Dume zima lina uchungu.
Yaani wale Mamelodi mpaka saizi hawajui wasikilize kikosi cha semaji au kikosi cha Gamondi.
Bado kuna cha Suda.
Kikosi cha Gamondi Diarra hayumo. Umeona? Kikosi cha Gamondi Azizi hayumo.
Diarra hiyo.
Kikosi cha msemaji Diarra yumo. Kudadadeki. Hawaelewi. Hawa wanaanzaje kesho? Yaani sisi Yanga tumesoma Cuba. Kwa hiyo saizi kama alishaandaa mipango baada ya kumsikia Gamondi, sio hapa kesho bana tumeweka picha pale jioni pale. Pacome profesa alifanya hivi. Hivi mliona ile pose lile?
Nimeona vidole viwili vile ndo za kesho semaji.
Yaani MAMELOD kesho mpaka saa hizi hawajui Yanga wanakujaje kesho.
Na kocha akamtaja Pacome na Aucho. Alafu Gamondi ametaja full squad.
Kataja wote, sio kataja wote bwana, kujua akafanya kazi ya kutujua. Anatujua. Sasa tumwambie, mwambieni huyo kocha yule wa MAMELOD.
Yule anamjua Digo Dianga.
Yanga alikuwa anaijua Google, ataiona kesho live.
Kwa hiyo amegugo kikosi.
Yes, ka Google katuona. Atatuona live kesho Benjamin Mkapa 3 kamili usiku hapa.
Watu wanajiuliza.
Kesho muda day ikianza na kesho mechi ikiwa inaanza tu. Tumewambia watu wa uwanja wametukatalia. Nataka taa zote zizimwe za uwanjani.
Alafu iweje?
Mechi ichezwe na tochi zetu za simu basi. Tunataka hilo. Yaani kesho mechi ikiwa inaanza tunainuka wana Yanga wote tunawasha simu zetu wote. Alafu tukamwambia meneja zima taa. Wacheze na mwanga wa tochi ili tuifungue muda day. Sasa kwa wamekataa tutapiga tochi zetu kesho kwa Mkapa. Dakika ya kwanza mechi ikianza tochi zinamulika zote.
Mpaka dakika 90.
Hazitashuka hizo. Ule mwanga ndo.